Jamani, nyinyi mnaokwenda kuona wagonjwa hospitali siku kama ya leo ya Jumapili, macho hayamfanyi mgonjwa ajisikie tu vizuri. Beba chochote.
I wonder.
Beba hata matunda au beba kijipesa. Ndo mmejazana, mmemzunguka mgonjwa hospitali. Kakaa pale mgonjwa anawambieni, jamani, nimeandikiwa sindano 10 na dripu 7. Hapa nilipo ndugu zangu wamejitahidi. Wamelipia sindano 3. Hakuombi, lakini anavyokuelezea ni kama anahitaji. Hujaenda na machungwa, hujaenda na hela, unamsikia tu mtu, inshallah utapona. Wewe inshallah bila sindano haifanyi kazi. Inshallah peke yake ya nini? Toa kitu. Sasa wewe unaenda na macho yako tu meupe huko tu, inshallah, inshallah utapona, inshallah utapona, inshallah atapona. Ana dozi huyo. Dozi inahitajika hela. Wewe umekazania inshallah, inshallah. Mizali tu umeenda kumuona basi. Kama hauna chochote usiende hospitali, mnaenda kuongezea ugonjwa. Ndio umekazana tu inshallah. Haya, inshallah ndo matunda. Maana dokta kamwambia unatakiwa ule matunda, jitahidi ndugu zako wakuletee matunda. Wewe ndo umefika huko mikono mitupu, tumbo kama zege. Umekaa tu inshallah, inshallah ya nini sasa? Inshallah hiyo hu, inshallah hiyo which. Kama huna cha kumpelekea mgonjwa usiende kuzunguka kitanda cha mgonjwa. Kwanza mnawapa shida hadi wale walinzi pale hospitali. Unaambiwa muda umeisha, ndo umekaa tu umekazana tu inshallah, inshallah. Inshallah itamsaidia nini wewe? Inshallah kuwe na kitu chochote. Huu mwaka watu hawataki inshallah. Wewe nani? Au wewe ndo inshallah mwenyewe?